Mfalme wa soka duniani. Kwetu wapenzi wa mpira tunasherehekea maisha yake. Pele ni jina kubwa katika ulimwengu wa kandanda. Hakuna mchezaji mwingine yoyote wa kandanda duniani aliyepata sifa zenye kumkaribia Pele. Ni Pele huyu aliyetangazwa na FIFA kuwa mwanasoka bora wa karne. Medali na nishani alizopata Pele ni nyingi mno. Ni Pele huyu ambaye wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kule Biafra nchini Nigeria, pande mbili zinazopigana zilikubaliana kusimamisha vita yao kwa siku mbili ili tu kutoa fursa kwa watu wa Biafra wamuone Pele akicheza kandanda kupitia runinga zao. Ni Pele huyu ambaye Shah wa Iran alimsubiri uwanja wa ndege kwa saa 3 ili tu apate nafasi ya kupiga naye picha. Ni Pele huyu ambaye nchi yake ya Brazil haijawahi kupoteza mechi pale ambapo Pele alipangwa na kocha na kucheza pamoja na winga machachari Garrincha. Ni katika fainali za kombe la dunia za mwaka 1970 ndipo pale Pele alipofunga bao lake la 1000 akiwa na timu ya taifa ya Brazil. Itakumbukwa kuwa ulimwengu wa kandanda ulishuhudia ujio wa mchezaji aliyekuwa na umri mdogo kuliko wengine wote katika fainali za kombe la dunia za mwaka 1958 kule nchini Sweden. Kijana huyu mdogo alikuwa na miaka 17 tu, aliitwa Pele. Ni mchezaji huyu mdogo ambaye nyota yake ilianza kung'aa akiwa huko Sweden na ikaja kung'aa zaidi na kuacha simulizi zitakazodumu milele. Mchango wake ukaja pia kubadili soka la dunia. Ni binadamu mwenzetu huyu ambaye ni maarufu kwa jina moja la Pele, lakini ana jina lake kamili ambalo ni refu kidogo. Anaitwa Edson Arantes do Nascimento. Pele alizaliwa Oktoba 23 ya mwaka 1940. Kitu pekee kilichompambanua Pele kutoka kwa wachezaji wengine ni uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao. Kulingana na taarifa rasmi, inaaminika kuwa Pele amefunga mabao 1281 katika mechi 1363 alizopata kucheza. Huo ni wastani wa goli 0.9398 kwa kila mechi. Kwa hesabu hizo za kitaalam, hakuna mchezaji mwingine yoyote duniani aliyepata kukaribia rekodi hiyo. Akiwa na timu ya taifa ya Brazil, Pele alipata kufunga mabao 77 katika mechi 92 alizocheza. Hiyo ni rekodi ya taifa la Brazil, lakini si rekodi ya dunia. Rekodi ya dunia hadi sasa inashikiliwa na mchezaji Ali Daei wa Iran aliyepata kufunga mabao 104 akiwa na timu ya taifa ya nchi yake hiyo ya Iran. Labda tukio lililosubiriwa na wapenzi wengi wa kandanda ni lile la mchezaji huyo nyota kufunga goli lake la 1000. Goli hilo lilifungwa na Pele katika mechi yake ya 909 mnamo mwaka 1969. Goli hilo alilifunga kwa mkwaju wa penalti akiwa na klabu yake ya Santos, klabu ambayo iliwatoa pia kina Neymar Jr. Mwaka 1959 utakumbukwa kama mwaka ambao Pele alipachika nyavuni magoli mengi zaidi kuliko miaka mingine yote akiwa kama mchezaji. Katika mechi zote za mwaka huo, Pele alipachika jumla ya mabao 126. Pele hakuwa tu sumu kali katika kufunga magoli, bali Pele aliogopewa na timu pinzani pia. Alikuwa hodari karibu kwa kila kitu alipokuwa uwanjani. Alikuwa na ufundi mkubwa haswa. Yaani Pele alikuwa na uelewa mkubwa wa mchezo. Aliweza kupiga mashuti makali kwa miguu yote miwili na alikuwa hodari kwa kupiga mipira ya adhabu ndogo. Pele alikuwa hodari pia kwa kutoa pasi zenye macho. Pasi zake zilikuwa za uhakika kwelikweli, kana kwamba alifungiwa pima maji miguuni mwake. Ingawa Pele hakuwa mrefu sana, lakini alikuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu. Aliweza kuruka na kuipata mipira mingi ya vichwa. Ama kwa hakika Atakumbukwa daima. Pumzika kwa amani, Edson Arantes do Nascimento Pelé.